Bwana Yesu asifiwe. Mimi wakati nilikuja huku miaka ya mkiwa wengi wenu hamjazaliwa, miaka ya nilijoin Redeemed 2005 hapo 2005, na nilikuja mpaka Kibirigwi, na ule nilikuta ni huyu mchungaji mtumishi wa Mungu, na akanikaribisha vizuri sana. Kutoka pale nikaenda nikakuta Bishop Gachara, na Gachara akanipeleka mpaka kwa Arthur Kitonga. Kutoka pale tukaendelea vizuri, na tangu wakati huo tumeendelea vizuri tukiwa marafiki na mtumishi wa Mungu. Nimemuona akiwa na moyo mzuri, moyo wa kupenda watu, wa kubariki watu. Maisha yale nimekaa nikimuona, hakika amekuwa msaada kwangu na ninashukuru sana. Sasa wakati aliniambia nikuje, nikamwambia overseer nitakuja mara moja. Amekuwa mkubwa wangu pia kwa muda mrefu, na ninashukuru Mungu kwa sababu ya hayo. So kile naenda kusema ni kwamba Mungu awabariki sana. Nimefurahi hata kurudi huku na kuona vile mnaendelea. Nimekuwa nikipita hapa, ninapitanga hapa sana, lakini nimekaakaa tangu niingie hapa. But kwa sababu siku ya leo nimepata nafasi ya kuingia, nimeshukuru Bwana na Mungu ainuliwe kwa sababu ya hiyo. Kwetu ni kule Kamakwa, huko ndio tuko na kanisa na tunaendelea vizuri. Nasimamia makanisa ya Nyeri North kama vile amesema, sub county 4 zile za upande wa juu. Mbeleni tulikuwa tunasimamia, nilikuwa nasimamia mpaka Othaya, Mukurweini, lakini Othaya na Mukurweini tukawapeana upande huu pia, na wanaendelea vizuri. Mungu awabariki sana Reverend. Mungu akubariki sana, nafurahi kukuona na watumishi wale wengine. Bwana awatende mema. Kwa sababu ya muda vile ulivyo, ningependa tukaingie katika neno la Mungu, tukaweze kubarikiwa pamoja sisi wote, kwa sababu tulikuja kubarikiwa na lazima tutabarikiwa. Jana tulikuwa na vijana wetu wa sub-region, walikuwa wamekuja timu kubwa na tukaweza kubarikiwa sana wakati tulikuwa tunasema unlocking full potential kwa maisha ya mwana youth, na hakika tulibarikiwa. Bwana awatende mema. Now, nataka kuzungumzia mtumishi wa Mungu hapa anaitwa Solomon. Na Solomon kuna yale alitenda ambayo yalikuwa makuu zaidi, na ninataka tukaangalie tu upande mmoja wa huyu mtumishi wa Mungu anayeitwa Solomon, katika kitabu cha First Kings. Tuende pale chapter First Kings chapter number 8, then mstari wa 63. Sitasoma sehemu ndefu sana. Okay, wacha tuanze 62 hapo. The dedication of the temple. Yes, siku hizi unajua tumeenda digital, so mambo inakuwa rahisi na hakuna kustrain hata macho. Then the king and all Israel with him offered sacrifices before the Lord. And Solomon offered a sacrifice of peace offering, which he offered to the Lord 22,000 bulls and 120,000 sheep. So the king and all the children of Israel dedicated the house of the Lord. On the same day the king consecrated the middle of the court that was in front of the house of the Lord, for there he offered burnt offerings, grain offerings, and the fat of the peace offering, because the bronze altar that was before the Lord was too small to receive the burnt offerings, the grain offerings, and the fat of the peace offering. Father, we want to thank you because of your word. How we pray that you bless our lives, mighty God. We humble ourselves. Mungu, tukinyenyekea kabisa. Bwana, wewe ukaonekane. Enda ukatamalaki katika pahali hapa katika jina la Yesu. Tukididimia nawe ukainuke Bwana. Hata tukiisha na kupotea Bwana Mungu, wewe ukaonekane ukienda kutenda makuu. Tenda mapenzi yako, neema yako ikaongezeke katika maisha yetu, kibali chako kiongezeke katika maisha yetu, katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka tuzungumzie kuhusu mtumishi huyu wa Mungu na kile aliweza kutenda. Hakika tunaona akitoa 22,000 cattle and then 120 sheep, 120,000 sheep. Hiyo ni matoleo yaliyokuwa makubwa sana. Na katika hili jambo unapotazama kile kitendo huyu Solomon alitenda, ni kitendo kiliokuwa kikubwa zaidi ambacho si wengi hata siku ya leo wanaweza kutenda kitendo kama kile. Nikiangalia value ya hizo vitu nyakati zile, huyu alikuwa hakika mtumishi wa Mungu na alikuwa amejitolea kwa sababu ya kuonyesha ya kwamba kuna kitu alikuwa ametambua kuhusu Mungu. Sijui ni wangapi wamewahi kuleta wanyama kwa kanisa. Mnyama yeyote ule uliwahi kuleta kwa kanisa, hebu inua mkono nikuone. Watu wa huku hawajui kuleta ng'ombe kwa kanisa, hata sungura au pusi. Hakuna ule aliwahi kuleta kamnyama hata kuku. Ya, kuna mmoja pale. Ulileta nini? Eh? Eh? Mbuzi. Mungu akubariki. Kuleta mnyama kwa kanisa usione kama ni jambo rahisi. Na huyu hakuleta mnyama mmoja. Sijui hata saa hizi mkiletewa wanyama, hawa ni wangapi? 22 walikuwa wangapi? 22,000 bulls. 22,000 bulls. Saa hizi wacha 22,000 bulls, mkiletewa 1,000 bulls hapa, mtapeleka wapi? Huku kwanza haziwezi toshea hapa. Nafikiri 1,000 zitapiga poleni kutoka kule juu zikishuka mpaka kuingia hapa. 1,000, hiyo ni kama 100 nafikiri, 200, 300, 900, 1,000 bulls. Reverend, sijui mtaziweka wapi hizo. Sijui hata pengine na watu watawanena na kusema hata hiyo kanisa ya Karatina hiyo hatuielewi, hatujui ni ya aina gani, ina ni kama mashetani au ni kitu gani. I mean, kuna wale watawaletea maneno negatively, kuna wale watakuja wakiwa positive, kuna mambo yatazungumzwa mengi, na hata watu watatoka sehemu zingine nyingi wakuje kuona, na sijui nazo zitatoka wapi hao. Sijui Masailand, hapana, hata hizi ni nyingi, ni nyingi zaidi. Na kuamuka upeane wanyama kama hao, kumbuka ya kwamba hii ni kitu kiko tofauti na zile zingine kabisa. Kwa hivyo ninaweza kusema ya kwamba hii ni gift ambayo ili stood out. Rather wakati ule ilisimama, ikiwa extraordinary quantity, ni kubwa zaidi, 142 animals. Hizo ni nyingi sana. 142,000 animals ni nyingi zaidi zaidi zaidi. Na pia hao wanyama walikuwa wameangaliwa na wakawa wanatoshana na kufanana na ile kitu kilikuwa kinahitajika katika kutolewa kwa nyumba ya Bwana wakati ule. Sio vitu zilikuwa na mawaa au ng'ombe zinakuja hapa zikilimp, kondoo ambazo zimekonda, pengine zingine ni gonjwa zinahara, zikifika hapa zinaanza kuwa treated au zinaanza kufanyiwa first aid na vitu zingine. Zilikuwa zimemeet ile inaitwa Levitical standard, unblemished quality and so forth. Then utaangalia uone hata kama alizipeleka kwa nyumba ya Bwana, katika mali yake bado ilipungua. Na hii ni kitu ilikuwa nzito zaidi. Hakika ilikuwa nzito zaidi. Na sitakaa pale kwa sababu kuna yale nataka kuzungumzia, na peana overview kidogo. Na nikawa nimeona hata kama iliweza kupunguza yale ile utajiri ulikuwa kwa ufalme. Huyu ni kama hata vile tu Daudi alisema wakati alikutana na Arauna akitaka kujengea Mungu madhabahu pahali, na Arauna akamwambia nitakupea bure, nitakupea hiyo sehemu, nitakupea that is 2 Samuel chapter 24 verse 24. Wakati huyu alikuwa amejitolea kupeana hiyo sehemu, Daudi akamwambia hapana. Na ninaamini huyu Solomon naye ni kama alijifunza kutoka pale kwa baba yake. Nimesema 1 Samuel 24:24. Utaona ya kwamba wakati alitaka kujengea Mungu pahali, na huyu naye anataka ampatie, Daudi alisema hapana, kitu ambacho akinisababishi kusikia ya kwamba kuna kile nimepea Mungu, kwangu hicho sioni kama ni kitu, na siwezi nikapea Mungu kitu kama hicho. Siwezi nikapea Mungu jambo kama hilo hata kidogo. So pale ninaona Daudi au huyo Solomon alijifunza kutoka kwa hiyo. Sijui kama ndio hii nimewekewa au hii imewekwa for another thing. 2 Samuel chapter 24 verse 24. Tuone what it says. It says, then the king said to Araunah, no, but I will surely buy it from you for a price. Nor will I offer burnt offerings to the Lord my God with that which costs me nothing. That is the most important part. So David bought the threshing floor and the oxen for 50 shekel of silver. So huyu kijana nafikiri aliweza kujifunza kutoka pale kwa baba yake. But kile naenda kusema ni kwamba huyu ni mtu alikuwa amegundua siri kutoka kwa Mungu. Kuna siri aligundua, na ndio ninanyemelea tuende tukatokee pale, alafu niseme kile nitasema nikimalizia. Then kitu ingine utagundua ni kwamba huyu Solomon alipeana the best. Alipeana the best. Kuna kitu tulielezwa na Bishop Lai pahali. Alisema yeye kwa mfuko yake uangalia na kuona whatever is the best in his pocket, that is what he gives. Kama ako na maelfu, anaona elfu is the best. Si lazima apeane mbili, lakini aangalie aone hiyo 1,000 is the best of what he has, na hiyo ndio anachukua na kupeana. Kama ako na 200, 300, au 100 kadhaa, na kuna 500 pale anaona ndio iko kubwa pale, ndio iko juu, hiyo ndio anatoa. Atoi 100 wala 50 au 200. Hapana, anatoa the best and the biggest. Hiyo ndio anaweka kwa matoleo. Na hivyo ndivyo nimeendelea kujifunza kwa miaka mingi. Hata mimi ninaombanga Mungu na kumwambia nisaidie. Hiyo noti iliyokuwa kubwa inaitwa ngiri moja, kwa sababu hatujapata ya ngiri mbili. Hiyo kila Sunday ninahakikisha niko nayo, na Mungu amenibariki na akaniwezesha kuwa na hiyo ngiri moja. That is what I give every Sunday. Ni kwa sababu kuna kile ninaendelea na kutafuta kutoka kwa Mungu. Wakati fulani nilikuwa katika kanisa fulani na nikaenda nikachukua loan, na wakati huo pesa ilikuwa kidogo. Nilienda nikachukua loan na nikakuja nikanunua vyombo za about 50,000. Na ujue hiyo loan nilirudi kuilipa for over 4 years nikiwa nimeichukua na nikanunua vyombo kwa kanisa la AIC kule. Nilikuwa ninaenda wakati huo kabla nikuje kujoin Redeemed. Alafu wakati ninatoka pale AIC niende Redeemed, kwa sababu sikukaa tangu ninunue hizo vyombo pale. Na nilinunua na pesa yote. Nilijaribu kwenda kuchukua, sababu nilikuwa nataka niende na amplifier na a few speakers. Mungu alinikataza na akaniambia usidhubutu kuchukua chochote pale. Na mimi nikatoka nikaenda bila kujua nitaenda kuhubiri na nini. Lakini kufika pale wakati ninafungua Redeemed, although nilianza na tuvitu kidogo kidogo, wakati ilifikia kununua vyombo, hata nilipata pesa na nikanunua zingine kubwa kushinda zile nilikuwa nazo AIC. Na nikaendelea na injili, nikaendelea na injili na nikaendelea na kuhubiri, nikijua ya kwamba Mungu anataka kilicho kizuri kutoka kwangu. Proverbs 3:9. Biblia inasema ya kwamba God deserves the first. Kile kilicho chema na cha mbele kinachoongoza ndicho Mungu anataka. Kumbuka ya kwamba pia hata amepeana Yesu Kristo akiwa wa kwanza, na ndiye tu alikuwa. Na wewe sijui ukiambiwa upeane wako wa kwanza kutaenda namna gani. Romans 12:1, the Bible says true worship costs something. It costs something. True worship. If you want to worship God truly, it must cost you something. And if it will never cost you anything, then ujue ya kwamba haujamtumikia, haujamwabudu Mungu vizuri. Haujamwabudu Mungu vizuri. Siku ile utaleta ng'ombe, ukuje upitishe au isimame pale, iache choo hapo, ikonjoe hapo na iende. Si utakuwa unaileta urudi nayo, wewe utaleta na uiache hapo. Hii kwanza si sadaka yako ambayo utakuja uiangaliange vile inaendelea. Siku hizi tuko na shida kwa sababu sadaka tunataka kuona vile inaendelea. Kama ni kitu nimeleta kanisani, nataka nifuatilie nione vile kinaendelea. Na wakati huo tunaambiwa hata sisi tujipeane kwa kanisa, lakini bado hatuwezi tukajipeana vile Mungu angependa tujipeane. Hatujipeanangi hata kidogo. Hata tukiwa hapa, kuna wengi wako hapa lakini wanasema wamejipeana kwa Mungu, but then sio kulingana hata na hii sehemu vile inavyotuambia as a living sacrifice. Tunataka kujiondoa pale kwa madhabahu. Tuko kwa kikapu, tumeingia pale kwa hii offering box, tumeingia hapo, tumejipeana hapo, lakini tunataka kutoka tena tukafanye mambo mengine. Sadaka ikiingia kwa kanisa si yako. Offering ikiingia kwa kanisa si yako. Hautaleta ng'ombe na umfuate hapa ukuje kuangalia alikula nini.
Wewe kama umemleta hapa, wachana naye. Reverend akishindwa vile atamlisha, shauri yake. Umemaliza hiyo. Wewe toa na umalizane na hiyo na uende shughuli ingine. Usifikiri hata vile itakula, vile italala. Wewe uliipeana kwa moyo safi na Mungu aliona huo moyo wakati uliamua kuipeana. Na hata anaweza kukubariki ukiwa haujaweza kuifikisha kanisani, hata kabla haijaombewa ushabarikiwa, kwa sababu Mungu hutazama moyo. Now, kile nataka kuenda kusema ni kwamba hebu kwanza nisungumzie jambo ingine pale, niseme Abel pia katika Genesis 4:4 aliweza kupeana the best. Cain akapeana na njia ambayo haikuwa mzuri na akakosa baraka zake. Pia Exodus 36:5 Biblia inasema ya kwamba the people brought more than enough to the house of God and so forth. Now, tukiwa sasa tumeguzaguza kutoa, kwa sababu naona nimeandika vitu mingi ambayo sitaweza kuzizungumza zote. Nataka niseme ile siri ambayo ilikuwa na huyu mtu anaoitwa Solomon. Ndivyo akaweze kufanya yale alifanya, na tutaenda kuikuta tena katika kitabu cha Acts chapter number 5 pale. Tutatokea hapo na ndipo tutamalizia. Now, huyu Solomon ile kitu alikuwa amegundua ni kwamba aligundua siri moja kwa Mungu. Na hii siri hata sio mali ya kwamba Mungu ulipa. Hakika Mungu ulipa, kama una habari. Mungu ulipa na anapea watu wake kadri ya vile hata wanavyopeana kwake, anawalipa. Hebu tuwekewe Malachi 3:10. Malachi 3:10. Mungu ulipa na upeana. Hebu tuone. Bring all the tithes into the storehouse, that there may be food in my house. And try me now in this. Try me now in this. Nijaribu kwa hili jambo. Yaani ni kama Mungu anasema ni wewe lete uone kama sitakulipa. Nijaribu kwa hili jambo uone kama sitajaza. I will not open for you the windows of heaven and pour out for you such blessings that there will not be room enough for you to receive it. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Mungu hapa anasema nijaribu. Nijaribu uone kama sitafungua madirisha za mbinguni. Huyu ni Mungu akiwa anaapa vile atalipa. Na ana uwezo wa kulipa. Ana uwezo wa kulipa. Sasa huyu Solomon kuna siri moja alikuwa amegundua kwa Mungu. Na hii siri ni ya kufahamu Mungu ni nani. Ukifahamu Mungu ni nani, mambo yanabadilika kwa wingi sana katika maisha yako. Katika maisha yako yanabadilika mengi sana. Nimesikia overseer hapa akisema mbingu zinafunguka. Ukianza kufahamu Mungu, kuna mbingu zinafunguka. Na ndio unaona huyu Solomon hata atashikilia chochote nyuma. Atatoa hata karibu kujitoa. Vile hata Daudi baba yake alikuwa amejitoa. Aliyekuwa akisema hata ninafurahia wakati wanasema tuende kwa nyumba ya Mungu. Na pia akasema maisha yake mengi yote atayaspendi pale katika nyumba ya Mungu. Ndiye anasema hata ni heri kwenda katika nyumba ya Mungu kuliko kuenda kwingine.
So ni kumaanisha ya kwamba yeye pia alikuwa amegundua Mungu ni nani. Na kugundua Mungu ni nani ni kumaanisha sasa kuna mambo yataenda kubadilika katika maisha yake. Katika kitabu cha Acts chapter number 5. No, chapter number 4, tuanze pale 32. Hawa watu wakati walimjua Mungu. Now the multitude of those who believed were of one heart and one soul. Neither did anyone say that any of the things he possessed was his own, but they had all things in common. Praise the Lord. Hallelujah. Baada ya kutambua Mungu ni nani, hapa kuna siri na kuna jambo inatokea. Utakapojua Mungu ni nani, mimi ninaona hata kazi ya mhubiri, hata kazi ya overseer hapa katika nyumba hii ikibadilika na iwe rahisi sana, na ataweza kuketi na kuwaombea bila hata shida nyingi, bila hata challenges nyingi. Yeye hapa, kwa sababu naye mbingu zitakuwa zimemfungukia, watu watakimbilia hapa kwa sababu ya kupokea miujiza. Hata kuwa mtu wa kuhangaika akitaka kujua au akipigiwa simu usiku, kuja huku kumeharibika, nimepigwa. Kuna mwingine alinipigia simu late hours akaniambia nimepigwa na mume wangu, nimepigwa na ni huko saa 8 ya usiku huko. Akaniambia hapa vita pastor ziko nyingi sana na kumeharibika hapa, hata hakulaliki, watoto wametoroka, sijui wameenda wapi, na vita hapa ni nyingi. Wakati watu watajua Mungu na wajue Mungu yao ni nani, na iwe mtu hata muangalia kama ule Mungu wa fulani, ule Mungu ambaye ni Mungu tunayemchukulia tu kidogo sana, tunayemchukulia kwa mzaa, Mungu tunayemchukulia kwa nguvu za kichini sana. Siku ile tutajua Mungu ni nani na kile ataweza fanya kwa sababu ya maisha yetu. Ninaona mambo mengi yakibadilika. Ninaona mambo mengi yakibadilika katika mioyo yetu. Wakati hawa believers waliweza kumjua Mungu, kwanza jambo moja, walishikana katika mafikira, katika mioyo yao, kila kitu. Chochote kile kinatokea kwa mwingine unasikia ni chako. Mwenzako akiwa na shida unajua ni kama ni wewe uko na hiyo shida, na utakimbia hata kama ni usiku, utaenda kule ukashughulike kwa sababu ya ile hitaji liko pale. Je, umewahi kuona mtu pahali ya kwamba mtu wao ameaga, lakini wale wamekuja, marafiki wake wamekuja na kushika na kushikilia kila kitu chote? Hiyo inaleta furaha nyingi sana. Na ndio unasikia overseer hata akisema kule mulienda, aliona mambo yakifurahisha, aliona mambo mazuri, wanakwaya wakifanya, wamama wanafanya, wababa wanafanya, na kila mwingine. Wakati unafahamu Mungu na unafahamu huyu Mungu kile anaweza kukufanyia, hata kupeana kwako haitakuwa jambo. Hawa walifika pahali wakasema, sasa hata kile niko nacho si changu, ni chetu. Hebu tuendelee kidogo. And with great power the apostles gave witness to the resurrection of the Lord Jesus, and great grace was upon them all. Praise the Lord. Hapa tunaona ya kwamba hawa wafuasi na wale wote waliweza kufahamu, maana waliletewa injili na wakaanza kufahamu Mungu ni nani, wakaelezwa na wakahubiriwa. Siku hizi sijui tunahubiri injili ikienda wapi, kama haingii kwa watu vizuri au ni shida gani, I don't know. But wakati huu mimi naona kama injili ilikuwa inaingia kuingia vizuri, watu wakijua Mungu vizuri, watu wakielewa Mungu ni nani, na wanaanza matendo mara moja, wanaanza kutenda mambo mara moja. Kule kwetu utakuta ya kwamba hata mshirika atakosa kwenda kanisani, atakosa kuhudhuria hata kanisa na akae nyumbani mpaka akatafutwe na pasta. Na akikosa kwenda kutafutwa, akikaa miezi kadhaa, anasema hiyo kanisa nimeachana nayo, ninaenda ingine, kwa sababu huyo pasta hana upendo. Hana upendo, hafuatilii watu, hata hajawahi kunipigia simu aniulize nilienda wapi, na yeye aliamua kukaa tu nyumbani, ndio akatafutwe na pasta. Wakati watu wanajua ule Mungu wanatumikia, hawatakuwa watu wa kuenda kukaa nyumbani wakatafutwe na pasta mpaka ofasia atumane aseme nendeni mkamtafute mumulete kanisani, ati ndipo atakuja. Wewe ni kama hata hujajua ule Mungu unatumikia ni Mungu wa aina gani. Kuna kasoro, wapendwa, kuna kasoro, na ndio ninasema injili sijui tunahubiri ikienda wapi, na kila siku tunashindia kuwahubiria. Kama pasta hata nikujia, mimi siendi kanisani. Pasta akifanya makosa kutokee jambo kwa mshirika na akose kuenda huko, unajua ni mwanadamu, anaweza kuwa ako na shughuli zingine nyingi na ashikane hapa na pale. Kama sasa ni kama niko kwa safari, kesho tu ndio ninapumzika hapa Nyeri. Nasema hivyo kwa sababu niko mbali, huku ni mbali, huku si Nyeri. Nyeri huenda siwezi sema hiyo, lakini asante kwa kunialika nije kuhubiri huku, sababu nitasema. Nitaondoka Tuesday, na ninapoondoka napita Redeemed. Nikibarikiwa huko Redeemed, ikifika jioni niliambia Bishop, msione kama mtaenda kunishtaki. Nilimwambia nitaenda hapo, na ikifika saa 9 au saa 10 nitaondoka tena nikielekea Makueni. Siku ya Wednesday kuna msichana wa dada yangu ambaye ameolewa, na ameolewa na watu wa Sabato, na wale watu Saturday yao hawachezangi nayo. Sasa analeta chai yake, badala alete weekend. Tumezoea sisi tunapelekanga weekend wa Kristo, wale wengine tunapelekanga weekend. Badala ya alete weekend, yeye analeta Wednesday usiku, wakuje apeanwe, alafu Thursday ndio na sisi tuende tukakule, tukapikiwe tukule. Kutoka pale nipumzike Friday. Friday nikipumzika, Saturday niende. Kwanza hiyo Friday usiku, my cousin naye kijana mdogo ambaye anataka kuoa, naye pia anapeleka mali. Na akipeleka mali Saturday pia tushindie hiyo shughuli. Na hiyo Saturday ujue siwezi nikamaliza huko na nifuruge mwendo nirudi huku.
tena, nikuje kuendelea na ibada. Sitaweza na siwezi usiku huo, na singependa kusafiri usiku kwa sababu nikuje kuendelea na kanisa. Bishop Bugu alituambia kanisa ambalo haliwezi kuendelea kama hauko, hiyo si kanisa la Mungu, ni kanisa lako. Kanisa lako hiyo. Ninaonyesha vile mtu anaweza kuwa busy na uwe na shughuli nyingi, na iwe kuna jambo itatokea huku Nyeri kwa mshirika na niwe sitapatikana, alafu yeye atanilaumu na akose hata kuja kanisani. Ni kwa sababu yeye ni kama hajaelewa Mungu ni nani kwake. Hajaelewa Mungu ni nani kwake. Na ndiyo sababu unaona kuna mambo hatutawahi kufanya kwa sababu ya Mungu. Kama hatutaelewa na tubadilike, tutakosa kubarikiwa. Kuna mambo hatutawahi pata na kuna mambo hatutawahi fanya. Hallelujah. Praise the Lord. Nitakaa huko pia hiyo Sunday pia siwezi amuka mapema nikuambie nitatoka huko nikuje kuhubiri huko. Bado si rahisi, haiwezekani, na sitakuja. Sitakuja kuhubiri, na leo unaona sijuko huko. Na pengine kuna mshirika aliye na haja pale. Kama atajua ule Mungu anaabudu, ataweza anguka hata yeye mwenyewe. Na hiyo ni kumaanisha ya kwamba kuna shida katika mioyo ya watu, hata kuamini vile wanaamini kuna shida. Ninataka kusema hivi, wapendwa, wakati tutajua ule Mungu tunayetumikia, hata schedules zetu zile tumepanga sisi wenyewe zitakuwa rearranged again. Zitabadilishwa. Zitabadilishwa. Hata fellowships, ujue hata tunaitana fellowships, watu wanakuja wawili watatu. Hawawezi kuja vile walivyo, vile tulivyo hapa. Sijui kama huku pengine huku mnakujanga hivyo, lakini kule kwetu ninaona wanakosa. Wanakuja a few people. Unashindwa ni nini? Na Sunday mnaongea, unawaambia fellowships, fellowships, wanaelezwa, wanaonyeshwa hata kwa screen zinapangwa hapo kila kitu. Bas, na wanasema watakuja, but they don't come. Kuna wengine hata sijui hapa kama kuna mtu hajawahi hudhuria fellowship hata siku moja. We usiwe hapa, sababu ninajua watu wa hapa ni wazuri. Watu wa huku kwa Ofasia ni wazuri. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi ninasema wakati utajua Mungu ni nani, utabadilisha hata mipango ya schedules zako. Vile umezipanga. Schedule yako ni ukitoka kazini unakimbia nyumbani. Utabadilisha hiyo, useme kama ni siku ya fellowship, nitatoka kazini na nitakimbia kanisani. Kwanza nikasikize Mungu anasema nini, nikaone Mungu atanifikisha wapi. Kwa sababu umemjua Mungu na unajua kile anaweza fanya, utakuja hapa kwa sababu unajua huyu Mungu ako mbele kushinda hata hayo unaenda kuangalia huko. Ako mkubwa kushinda kuku, jameni. Au Mungu wenu wa huku, Mungu huko kwenu si mkubwa kushinda hizo kuku unakimbia ukafungulie? Eh? Ni mkubwa kushinda hizo kuku. Hata hatoshani na hiyo kihu inakuja kukula kuku. Mungu ni mkubwa, na wale watakaomjua Mungu wao, ninakuambia kuna mambo watakaofanya ambao itakaa ni kama ni wazimu kwa wengine, wale wasiojua. Ninapoangalia Ninaona kanisa hili la kwanza wakati walimjua Mungu, kuna mambo pale yalibadilika sana. Mambo yalianza kubadilika na kuonekana yakienda katika njia fulani. Na hata kuenda kwao katika ushirika hawaangalii masaa. Wataenda asubuhi na hao wahubiri hata na wao walikuwa na nguvu nyingi sana ya kuhubiri. Hapa nikihubiri masaa mawili, huenda hata viongozi wataenda kuona reverend wamwambie huyo mhubiri usimuite hapa siku ingine. Simuite hapa siku ingine, anakuja kuhubiri. Alifikiri tunakuja hapo sisi tukae hapo siku nzima, yeye akihubirianga hapo. Paulo kuna pahali alihubiri, hata Peter kuna pahali alihubiri masaa mengi zaidi. Unaanza kuhubiri asubuhi mpaka jioni ukihubiri. Hapa sioni kama kuna watu watakubali kuhubiriwa injili ya aina hiyo. Hapa kwanza ni masaa strictly, ikifika saa 7 hata mimi utaona nikikata, hata kama kuna mistari sijaguza na nilikuwa nataka kuguza, nitakata. Haleluya. Ni kwa sababu kuna kitu ambacho tumekosa kushika katika maisha yetu. Wapendwa, mpaka tubadilishe haya maneno. Kama hatutabadilisha, wahubiri watazidi kuwa na shida nyingi na washirika, na tutazidi kutokufuata Biblia. Haleluya. Kuna pahali nilienda nikahubiri, alafu nikapitisha masaa kidogo. Mzee mmoja, ni kwa dini fulani, sio Redeemed. Mzee alichukua kalamu ananigongea. Na hiyo meza mbona ilikuwa na sauti sana. Nilisikia kaka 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 kaka. Nikaingino, nikaendelea, nikahubiri, nikasikia tena amegonga kabisa, amegonga kama kengele sasa. Ndio nijue masaa imeisha. Ndio nikajua hapa shida ni kubwa wapendwa. Shida ni kubwa. Kama hatutajua Mungu ni nani, tutaendelea kuwa na shida na shida na shida. Na ndio unaona ya kwamba hakuna siku overseer atapokea ng'ombe ya maziwa hapa. Hata Solomon kama alileta hizo zote nimekuambia, overseer ataweza kaa hapa bila hata kupokea kuku, bila kupokea hata kambuzi kama hako dada yangu alileta. Atakaa sana bila kuona hata gari imeletwa na kifunguo imeingizwa pale na mtu hataki kujua kama mnaiombea au mnajua ni yeye, anakuja anaweka kifunguo hapa na anaenda. Hey. Hallelujah. Tuko pamoja wapendwa? Au mnasema hiyo ni ya huko Kamakwa, wewe utarudisha hiyo huko? Nitarudisha tu. Praise the Lord. Kuna kitu ingine nataka niseme. Wakati tunajua ukubwa wa Mungu, wallets zetu zinafunguka hata bila kufunguliwa. Haleluya. Watu wa pande hii, unajua nina concentrate kule sana. We, wallet yangu imewahi kufunguka bila kufunguliwa? Wakati utajua Mungu ni nani, itafunguka bila kufunguliwa. Hawa zao zilifunguka, zilikuwa zimefunguka, na vile inafunguka ndivyo inazidi na kujazwa. Kama una habari, inajazwa, lakini kakiwa kamefungwa kila wakati, hata zikija za kujaza ile ilitoka haitaingia, haitaingia.
Na ndipo unaambiwa upeane, ndipo na wewe upewe. Mpaka upeane na ujue kupeana. Wallet yako wacha ifunguke ndugu yangu. Ikifunguka hata kujazwa itakuwa rahisi kujaza. Mimi ninapoangalia hata unajua hata kupeana mashamba siku hizi. Siku ingine nimeenda pahali nikajaribu kuangalia vile kanisa iko mbali na hiyo sehemu huko kwetu tu, nikaangalia nikauliza pande ile hivi na kuna kanisa inakuanga hapa hivi, nikaambiwa hapana, na huko kwote huko ng'ambo ile kwa ile milima hakuna, na huko kwote hivi hakuna. Nikauliza na watu wako wanaenda kanisa wapi? Nikasikia wengine kwa sababu ni wa Catholic, kuna Catholic iko ng'ambo ingine huko kunaitwa Wautu, na ingine iko na huko Changa, kuna ingine iko pande ya milima na mabonde huko ukipanda na mitini, ile ingine iko na huko chini na huko. Hii sehemu yote haina kanisa. Then nikatamani vile naweza pata pesa niende sehemu fulani kule chini nikatafute kashamba ninunue na niende niite ule sub-region overseer au ule area overseer wa Redeemed, nimwambie enda ukajenga kwa ile kashamba pale. Na ninajua Mungu siku moja atanipea pesa, I will buy it. Na nitaenda nitamuitia nimwambie enda jenga pale. Kwa sababu hawa watu hata kama hakuna mshirika wa Redeemed, wewe kwenda jenga hapo. Na hata nikiwa na ingine nitaongeza ya mabati, hata ya miti na vikingi na nini, nihakikishe kamejengwa pale, kainuke pale angalau. Hebu nikuambie wapendwa, mpaka tujue Mungu ni nani, na ndivyo tukaweze kutenda mambo mengine ambayo tunaona yalitendwa hapa katika Biblia. Na tutakapoyajua kuyatenda, na sisi kuna yale tutatendewa. Maana Mungu huyu, Biblia inasema, ya Kiswahili inasemanga Mungu si Adhumani. Adhumani ni mtu. Ingine tafsiri zingine zinasema Mungu si kama mtu ati atasahau matendo yako. Si kama mtu ati atasahau matendo yako. Huyu Mungu ambaye hatasahau matendo yako na ako tayari kuona kile ulitenda na mwishowe arudi akulipe. Anasema ni jaribu katika njia ya kutoa, katika njia ya kujipeana, hata kama ni masaa yako, ni masaa unatoa. Kama ni mashamba, pengine toa, peana. Ni gari, ni nyumba, toa, peana, hautakuwa wa kukosa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kuna neema ambayo ilifunguka, and great grace was upon them all. Unajua neema ni ile nguvu ya Mungu inakuja kukuwezesha kufanya mambo yaliyokuwa makubwa au mambo ambayo wewe huwezi ukafanya katika nguvu zako. Neema ya Mungu inakuwezesha kufanya hata yale ambayo huwezi fanya katika uwezo wako. Wale watu wanaona haiwezekani katika nguvu zao, Mungu anakuwezesha kutenda. Ni wakati utamjua Mungu na ujitoe kwa sababu ya huyu Mungu. Haleluya. Haleluya. Unajua neema, hebu sema neema. Neema ya Mungu ni ile inakuja kukusaidia hata unapoenda kuhubiri. Tumeambiwa hata walikuwa apostles gave witness to the resurrection of the Lord Jesus Christ. Hata hapa sijui ni wangapi wamewahi kuhubiria watu. Mwaka huu wale wamehubiria mtu akaokoka, inua mkono wako.
Mimi naongea na washirika. Wale unajua mwaka huu umehubiria mtu na akaokoka, inua mkono tena. Mwaka huu mtu akainuka. Sawa, 1 2 3. 1 2 3 4. Kuna mwingine? Umehubiria mtu mwaka huu akaokoka. Wangapi? Wewe umehubiria wangapi? 10 this year. Wow. Pigieni huyo makofi. Huyo kuna kitu aligundua, kuna kitu anajua kuhusu Mungu. Kuna kitu anajua kuhusu Mungu ambacho wengine wetu hatukijui. Na wakiokoka wanakujanga hapa. Yeah? Au ni yeye anajua? Muulize huyo ndiye anajua, sisi hatujuangi hiyo maneno. Yeah? Wapendwa, tunakosa hata witness, kuwitnessia mtu, kumwambia Yesu anaokoa, Yesu alikufa na akafufuka kwa sababu yako. Hiyo hatuna. Ni kama hatuwezi. Hatuwezi wapendwa. Ni kwa nini? Kuna siri ambayo imebakia kujulikana katika maisha yetu kuhusu huyu Mungu, na tunatakiwa tuijue. Wakati hawa walijua, walienda wakiwitnessia watu. Na hapa kanisani ni lini Reverend mtu alikuja akaokoka hapa? Mnaweza kumbuka ni kama lini? Pastor, kama lini mtu alikuja akaokoka hapa kanisani? Unaweza kumbuka? April. April kuna mtu aliokoka. May, June, July. Hakuna mtu amekuja. Unajua kuna wapendwa, kuna shida. Na hiyo siwezi nikawekelea overseer kwa sababu ninajua anatia bidii kivyake, na ndiyo sababu muko hapa. Nyinyi wote, kila mtu akiamua hapa, nitaondoka hapa na ule nitakutana naye, nitamhubiria kuhusu Yesu, na akikataa nitamleta kanisani na nguvu, na hata akiokoka nitamleta kanisani na nguvu. By fire by force. Hebu nikuambie, hata Sunday hiyo ambayo nimesema nitakuwa na huko, hamtatoshea hapa. Overseer, hamwezi toshea, hamwezi. Hallelujah. Hiyo injili si ya huku kwetu, hiyo ni ya huko Kamakwa. Hapana, ni yetu, ni ya hapa mpaka Karatina ndani. Hallelujah. Praise the Lord. Mpaka tujue Mungu ni nani, na tukijua Mungu ni nani, naye ataanza kutuachilia, neema yake itaongezeka juu yetu. Na wapendwa, nimesema schedules zote, business zako zote, vile unasemanga uko busy, vile unasemanga unaenda sijui wapi, ati una shughuli zako zote zitabadilika. Zitabadilika, na zikibadilika zikielekea kanisani, kutakuwa na revival katika kanisani. Utaona hata Mungu naye atakaribia kwa sababu ya hii neema yake. Miujiza na ishara zitakuwa hapa. Watu hata kupona watapona, watakuwa wanajazwa na Roho wa Bwana kila wakati. Ibada hapa zitabadilika. Maanake watakuja wengi kushinda hata vile mlivyo. Na wakija wengi kushinda vile mlivyo, utasikia overseer akitangaza ibada mbili au tatu.
Na sasa yeye atakuwa kazi yake ni kuketi na kuprepare messages. Na hiyo si kazi kidogo. By the way, mwingine aliniambia kila Saturday jioni na Sunday asubuhi kabla hajahubiri, akipimwa blood pressure itakuwa juu. Kila wakati, kila Saturday wahubiri wengi wanakuwa na hiyo shida. Na ndio unasikianga hata wengine wanahubiri, akienda kutoka kwa madhabahu anaanguka, anakufa. Pressure imepanda, akiuliza ninaenda kunena nini? Mungu, ni nini nitaambia watu wako? Wapendwa, niwaambie, nimemaliza mimi. Sikuja na mambo mengi huko kwenu, lakini nikihitajika siku ingine nitakuja. Ninawaambia hivi, kila kitu ambacho wewe unasema ni changu na ninakipossess, kile ambacho unakitambua na njia kubwa, utakapojua Mungu ni nani, hata hicho chote utakibeba. Hata kama ni ile nyumba unakalia, utaibeba uitumbukize huko kwa kanisa. Kwa sababu hata wewe vile unavyojipenda, unaambiwa ujipeane kama living sacrifice unto the Lord. Umejipeana hivyo kweli? Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Kuna shida. Mungu atusaidie kuanzia leo wapendwa, ya kwamba mimi ningeomba upate ufunuo. Ni ombi langu ya kwamba kuna mtu atapata ufunuo siku ya leo na atafunuliwa, aende aketi amwambie Mungu, nataka kukujua, nataka nikujue. Mimi nilikuwa naona tukitoka kazini, nikiwa na mzee mwingine alikuwa anaitwa Mbithi, tunatoka tukikimbia na kuelekea kanisani na kwenda kuomba pale. Hatutaki kujua ni nini. Ikifika saa 7 tunatoka kwa ofisi tukikimbilia kwa fellowship, na hakuna siku tunachelewa, hakuna siku hata tunahifadhi kile kinahitajika kupeanwa huko. Na kuna wengine wamefungwa, na kama hii neema ya Mungu haitashuka pale katika mboma yako na mboma yenu, hautaweza kufunguliwa. Hii ndio inakuja kufungua watu, kwa sababu ni kitu ambacho kiko zaidi ya nguvu za mwanadamu. Na kikiwa zaidi ya nguvu ya mwanadamu, kile kitakuwezesha kutenda na kupigana na hiki ni neema ya Bwana. No wonder kila wakati Archbishop anasemanga neema na itoshe. Ukimweleza shida mingi anakuambia neema na itoshe. Hata umwambie watu wanakufa anakuambia muda mwingi ni ule atakwambia neema na ikutoshe. Neema ndio itakutosha. Na hii neema kitambo ifunguliwe, kuna kitu utatenda, ndio neema ikushukie. Tusimame.